Kwanza nampa pole mama Zuchu na Zuchu si ndio mama alikuwa yani Zuchu malengo yake awe mama wa taifa, lakini mama wa taifa kakamata Hamisa Mobetto, maana kwamba Zuchu angeolewa na Diamond basi yeye ndo angekuwa mama wa taifa, yani bwana harusi wa taifa.
Mama nani?
Lakini Zuchu nampa pole sana. Kwanza kama alikuwa hajui basi aulize, aanze kwanza. Diamond anatoka, alianza kuwa na Wema. Diamond hakuna sehemu alishawahi kutamka akasema Wema Sepetu nimekuacha. Alifanya nini vitendo? Tuliona. Yaani yeye anaacha kwa vitendo. Baada ya akaja akamchukua Zari. Hatujawahi kusikia Diamond anamwambia Zari sikutaki. Anafanya tu matendo. Alitoka hapo kaja kwa Tanasha akatia mimba, tukasikia yani yeye anafanya vitendo tu Diamond. Sio amenielewa hapo. Sasa huyu Zuchu ajiongeze. Hapa ndo kashaachwa. Yaani ndo tukashapigwa chini. Kaa tu mama, fanya mziki wako, pata hela, kula. Amtoe tu Diamond moyoni, ala anenepe kama wanawake wengine. Hakuna watu wanaoumia kama wanawake kuachwa. Mwanamke akipenda alafu asipendwe, yani mpaka waga anaoneagi wivu maiti. Yani anatamani afe.
Bwana
Yani Zuchu hapa alipo anaumia, sema wewe unavyoona Zuchu ana hela, ni star. Kwa nini anenepi? Anosababisha asinenepe ni Diamond. Haiwezekani Diamond aliitwa na kule nani kwa nani na nani huyu hapa waende Nigeria na hajambeba mke wake.
kwenye harusi ya Jux.
Hajambeba. Hapa kaitwa nani huko nchi wapi? Zambia. Kwa nini asimbe mke wake? Anajua kwamba nikimuonesha Zuchu mademu wengine watanikataa. Yaani Diamond anataka awe free. Yaani anataka tu awe anagonga gonga mademu tu anawapitia pitia. Kwa hiyo ina maana kwamba Zuchu ajiongeze. Asiwe king'ang'a. Mimi namsupport Mange Kimambi. Awe yani awe na akili timamu. Awe na nini na akili. Sio kama umenielewa, awe na nini? Na nataka nikwambie ni ukweli. Diamond ukimuona mwanamke wake anamsaini kwenye nani yake. Diamond hapendi hela. Yeye anataka mwanamke mwenye kipaji ila akinyonye apate mabilioni ya hela afu amwache. Kwa hiyo katumia njia hizi. Alivyomuona Zuchu ana kipaji, Diamond ili amlipe hela ndogo, kaamua kutumia kwa njia ya mapenzi. Lakini Zuchu naye ana akili, anataka ndoa. Yaani nakwambia Tanzania kazi ipo. Tanzania hapa kazi ipo. Yaani ipo.
Sasa unadhani ni kwa nini Diamond sasa hivi kile alichokuwa anakionyesha zamani, kwa maana ya kutembea tembea naye mara kwa mara kwenye birthday za watu kwenda naye, sasa hivi haifanyi? Tunaona Zuchu sasa hivi yupo na mama yake, yaani mara nyingi sana picha za Zuchu zinaonekana akiwa na mama yake wapo kwenye shughuli za uswahilini. Hii inamaanisha nini? Na Zuchu mwenyewe karidhika kweli kuachwa na Diamond?
Yaani Zuchu ajiongeze. Yaani ni kwamba kaishaachwa. Alafu na kitu kingine, Zuchu ana hali ngumu.
Alikumia nini?
Yaani yule ni mtu wake, alafu tena ni bosi wake. Akisema naye amuoneshe mchepuko, amuoneshe msambo kama alivyomuonesha Zari, kazi ana, atakula ugali wapi? Kwa hiyo ina maana Zuchu kakamatwa sehemu nyeti. Yaani Diamond Zuchu kamkamata sehemu nyeti ambao mpaka sisi tunamuonea huruma. Akisema nitafute mahusiano mengine, nianze kumuonesha wanaume Maisa Boy kuliko yeye, Diamond anakuambia bye bye blue, nani WCB. Hey, yani kakamatwa sehemu nyeti.
Sasa kinachofanya Zuchu amng'ang'anie Diamond ni nini? Unadhani pale kwa Diamond ni kitu gani ambacho ameona, yani Zuchu kwamba hawezi kabisa kumtafuta mwanamke mwingine, au kuna kitu labda anatamani kwamba akiwa naye kuna kitu labda anaweza akaambulia pale?
Hakuna mwanamke duniani anayemkataa Diamond. Kwa hiyo ina maana Zuchu yeye anachokipigania apate ndoa ili aanze kutangaza mimi ndio mwenye mali, mimi ndio bibi harusi wa taifa. Kwa hiyo ina maana akiolewa tu Zuchu basi kesi imeisha. Yani kwa hiyo Zuchu anachokitaka yeye ni ndoa. Lakini Diamond ana akili sana, au basi kama ana akili ana masharti huko anakofanya kazi. Hatutaki kujua ni wapi. Kwa hiyo mimi Zuchu nampa pole. Yaani tunachosubiri sisi ni kusikia taarifa ya habari Zuchu kafariki, magonjwa au ni sikufa kwa mapenzi. Unaona film jizi wewe kabano sehemu nyeti. Haya, shida zake Zuchu atamalizia wapi? Akisema unajua kuna yale mapenzi,
Ana mtu mwingine nje kwamba anaweza akamalizia pale.
unajua mapenzi yako aina hizi. Kuna mapenzi ya kujificha. Sasa kuna yale mapenzi ya kujificha na raha yake, lakini ile ya kujifichua na unaenda kwenye ukumbi unamnyanyua mtu mkono. Jameni, huyu ndio mtu wangu, hii naye nakupara watu nakupiga. Zuchu hawezi kufanya hicho kitu. Akikifanya hicho kitu anatimuliwa WCB kama mbwa. Ila Mapenzi ya kujificha hata kukuta wewe mnamalizana. Haya ni raha gani? Sasa kama mwanaume ananunua malaya tu. Wewe maisha yako unanunua malaya, lakini siku ukioa ile raha ya kupiga makelele ile na yenyewe ina raha yake. Kwa hiyo Zuchu hana uwezo wa kumchukua mwanaume akamnyanyua juu akatambulisha, jamani mimi na mume wangu. Afanye aona chachokifanya, anatimuliwa pale WCB. Kwa hiyo Zuchu tumuonee huruma, kakamatwa sehemu nyeti. Kwa hiyo Diamond akiamua anafanya anachokitaka. Sasa hivi anamuoneshea sasa kwamba mimi ni nini, sikutaki. Mimi nilikuwa naomba watu wengi, Watanzania wengi wamsikilize Mange Kimangi. Anaitwa kama Mange Kimangi. Narudieni tena, Watanzania tumsikilizeni Mange Kimangi kwa upande wa umbea, lakini so upande mwingine, ule upande mwingine tumsupport. Kwa upande mwingine Mange Kimangi anaongeaga ukweli mtupu. Huyu Zuchu ni kiganga kabisa, kiganganizi yule.
Unadhani Zuchu yeye apendezwi kuona mapenzi kama yale wanaoonyeshwa watu wengine wasanii, kama unavyoona Harmonize akimpenda mwanamke anaweza kumuonga renji, anaweza kumuonga vitu vya thamani sana, lakini kwa Diamond hatujai kuona mpenzi wake au Zuchu akimpata gari la thamani na kulionyesha hadharani. Zaidi tu yeye Diamond anaonyesha tu magari yake ambayo ananunua makubwa, lakini kwa mpenzi wake hajai kumpa gari nzuri. Hii ni kwa nini? Kweli Zuchu hapendezwi na vitu kama hivyo na kusema kwamba labda niachane na Diamond niende sehemu nyingine?
Nataka niwaambieni Watanzania, Diamond vitu ambavyo havisamini duniani, ambavyo havisamini kabisa ni mwanamke. Diamond asamini mwanamke, anamsamini mwanamke huyu mama yake peke yake. Yaani Diamond hata aje, yani hata awe mwanamke mzuri kama malaika, yani hawezi kumpapatikia sio magari. Diamond yani apapatikie hivyo vitu. Yani mwanamke inaonekana siku nyuma aliteswa. Kwa hiyo na maana mwanamke yoyote anayokuwa na Diamond atumike, agongwe, amalize, aondoke. Hata Zuchu naye ajiwekee hivyo. Inabidi Zuchu aandike barua kabisa kama alivyoandika Ibra. Bwana nataka kutoka Konde Gang. Zuchu naye tutamwambia aandike barua, nataka kuachana na Diamond. Aandike kabisa, aweke kwenye mitandao.
Sasa vimeshaandikwa mara ngapi? Sema kibao vimeandikwa.
Sio kuandika, naongea tu. Zuchu kafa kaoza. Zile domo akiliangalia, akiingia kwenye akaunti ya Diamond kuna mabilioni, matilioni ana Diamond ana nyumba 150 Dar es Salaam, ambazo nyumba za kuanzia bilioni moja moja anazo 150. Kwenye akaunti yake Diamond ana bilioni 100. Hizo hazina kazi. Diamond ana meli, Diamond ana hisa na Majizo, Diamond ana mjengo Marekani. Diamond ni tajiri mpaka sasa hivi. Diamond apendi utajiri wala apendi yeye, anataka sifa. Kwa hiyo Zuchu anaona hivi mtu akinioa, hata siku nimemzalia mtoto nikamgeuka tugawane kati, mi bilionia. Kwa hiyo Zuchu anataka mali pale. Hey, anataka mali, lakini Diamond yeye asamini wanawake, na hapa kashazaa watoto. Mama yangu ndo hataoa kabisa huyo mtoto.
Bwana wewe.
Hataoa kabisa. Kwa hiyo Zuchu ana chake, atafute bwana mwingine, kama anatoka WCB atoke, asimng'ang'anie huyu. Watu wengi wamsikize Mange Kimangi. Anaongeni ukweli. Yaani Diamond asamini wanawake hata siku hii. Wewe jiuli, naombeni watu wanisikize vizuri. Tangu Diamond atoke, ushawahi kusikia mwanamke gani anamng'ang'ania au anamnunulia range ni nani? Wema wao. Zari huyu ndo katimuliwa, Zari ndo alimwacha kama asui wa jeusi. Tukiangalia Tanasha alijitimulia. Sijawahi kusikia Diamond anaandika barua Zari zunudiane. Kila mwanamke anaoachana naye Diamond waka abembeleze. Tena ndo linazidi kuimba. Alivyomwacha nani? Alivyomwacha Wema. Tukajua Diamond labda atatoka, labda ataumia, atakonda. Ndio tukasikia ningekuwa na uwezo ningekunywa hata pombe. Ndio linazidi kudunda. Kamwacha Zari, ndio tukasikia ngororo. Hii anaenda bana, anazidi kutoka. Kwa hiyo Diamond inawezekana kwamba anavyolala na wanawake, pale anavyoacha ndo hela zinaongezeka. Yani, kwa hiyo Diamond inabidi awe na mwanamke amtese. Mwanamke anavyokuwa anateseka sasa kimapenzi, ndo filimasoni wake sasa. Hapo watu wanielewe sasa.
Kwa wanaosema kwamba Diamond sasa hivi anavimba kichwa sana kwa sababu ya brand yake, kwa sababu Diamond alizungumza kwamba yeye mtu yeyote anayempa mwaliko nje ya nchi anataka akodishiwe ndege ya private, yani ya kwake mwenyewe, ndo aende katika shughuli. Sasa hii ni nini? Ni kwamba Diamond brand yake imekuwa kubwa kiasi kwamba anahitaji asipande ndege za mafungu mafungu mpaka anataka akodishiwe ndege yake binafsi.
Tusimwangalie kwa kuwa katoka Tandale. Wewe mwenyewe unamuona Diamond. Diamond ni msanii mkubwa. Yaani hata sasa hivi afufuke Michael Jackson, ampati Diamond. Beyonce wa wachanganyikani wa 300 wampati Diamond. Hawa unavyoona sio akina Chris Brown, sio akina nani, wote takataka. Tuna msanii bwana. Na sio ndege tu, inabidi ndege ziwe 7 na zingine zimsindikize kwa juu. Diamond sasa hivi sio kutembea na abiria kwenye nani? Kwa abiria na ndege. Tuongee kiukweli. Na isingekuwa nchi yetu Iruhusu kununua ndege. Diamond pia anunue ndege. Ana hela za kununua ndege, lakini katiba yetu ya Tanzania ruhusu mraia kununua ndege. Lakini Diamond inabidi hata kama anakuja Tandale, anatoka Tandale anaenda Manzese, apande ndege mkodishie. Anadhio, yule ni brandi kubwa. Hey, ile ni brandi, ni kweli. Ni kweli mimi anachokisema na msupport Diamond brand so Africa. Sasa hivi ni dunia. Yaani unavyosikia mastaa wa dunia, Diamond anaweza akakamata namba moja, akitoka Puff Daddy, P Diddy, anaweza akaja Diamond, ndo akaja Usher Raymond, ndo akaja 50 hawa wengine kile Mariah Carey. Diamond ni star. Tusimchukulie kwa kuwa ni mtoto wa Tandale, nyinyi mnamuona domo. Nyinyi tunadanganywa na media, sisi tunavyosikia sisi wakina Ronaldo, sisi wakina nani wana hela. Diamond ni bilionia, Diamond ana hadhi, Diamond anajituma. Diamond ni star, ile ni nyota ya dunia. Diamond mfano kama tuseme kwamba mastaa wa duniani wafe, akifa Diamond hapa Tanzania sijui kama patakalika. Yaani watu wote watakuja kuzika. Kwa hiyo Diamond ni kweli ana haki ya kukodiwa ndege peke yake.
Okay.